Kati ya saba waliokufa maji baada ya gari walimokuwa wakisafiria kusombwa na mafuriko huko Kinangop zinapanga mazishi ya wapendwa wao baada ya kutambua miili yao. Jamaa na marafiki walikongamana katika kijiji cha Maraigishu Kanjogo baada ya shughuli hiyo. Gari aina ya probox lililobeba watu 9 wakiwemo wanawake watatu walifariki Jumapili baada ya mafuriko kusomba gari hilo katika barabara ya Maraigishu Githabai. Watu wawili walinusurika. Mmoja wao Paul Kariuki alieleza jinsi maji mengi yalivyosukuma gari hadi kwenye mtaro uliokuwa umejaa maji. Miili ya wanawake wawili bado haijatambuliwa.
Na gũtirĩ mũndũ. Hawa walikufa walikuwa watu saba ambao ni wanaume wanne ambao wametoka katika area hii, katika hii kijiji, na wawili ni macousins. Hao nao wanawake, mmoja wao ndio alikuwa amewaajiri ambaye ana mahali pake ni Kinangop pande ya Munyaka, na hao wengine wawili walikuwa wamewaajiri.
Nilijaribu hata kuvunja kioo ya gari ikakataa, lakini nilisikia ile hado ya kuteremsha kioo, hiyo ndio ilinisaidia juu niteremsha kioo, nikateremka kwa chini kwa gari juu gari ilikuwa imelala ikiwa imepindua miguu juu. Nikateremka mpaka chini, nikatokea kwa dirisha ya gari.
Mwezi wa pili pia tulikuwa na mazishi area hii, pia watu wengi ambao walikufa kwa accident ama ajali.
Hivi sasa moja kwa moja.